Mikiki ya wiki.
Ule mtu wa kitendawili alitutembelea na akalete kisirani.
Mikiki ya wiki.
Mimi Raila Amolo Odinga, usinionyeshe sura ya mwanaume kama mimi bwana.
Mikiki ya wiki.
Maneno ya kudanganywa wajinga waliisha Kenya.
Mikiki ya wiki.
Ruto is fit to be the president of Kenya.
Takataka hii.
Mikiki ya wiki.
Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani?
Mbona hawajatumia institutions za government, DCI, DPP, EACC kuhakikisha kwamba wamshike na wamshtaki?
Mikiki ya wiki inaanza sasa.
Ya Shivala sheritsa bwoni vandu vaingana ne shivala ne shivala nasho shikare vandu nivira veshie. Shivala sheritsa bwoni vandu vaingananga ne shivala vandu vanyasaye vaingananga ne shivala mwakalole vandu mwakalole vandu munye.
Yes. Who is speaking now?
Dr. Boni Khalwale speaking now.
Bullfighter Daktari Boni Khalwale. Ni habari gani zimewafikia kwa sasa?
Habari tuliyopata kwamba party leader wetu William Ruto anafanya mazungumzo na kinara wa ANC Musalia Mudavadi.
Aha. Sasa nyinyi munasemaje?
Tunaiunga mkono, tunataka kwa haraka Musalia Mudavadi na William Ruto wafanye kazi pamoja. Tunataka kura iwe ya ushindi kwa vishindo.
Jambo lingine,
Kuna ile rally ilifanywa kule Thika ambako maneno machafu ilikuwa inarushwa kwa Deputy President.
kwa nani? Kuliendaje?
Kiongozi wa ODM wa Azimio, wakati anatumia hiyo nafasi kusema kwamba the Deputy President wa Kenya ni mwizi, that is hate speech. He's inciting Kenyans against each other, kwa sababu kama Deputy President ni mwizi na Raila ako kwa serikali, mbona hawajatumia institutions za government, DCI, DPP, EACC kuhakikisha kwamba wamshike na wamshtaki?
Mwizi, mwizi. Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani?
Raila, umesema ukikutana na seneta wa Meru Mithika Linturi utamwambia nini?
Mambo ya madoadoa awachane naye.
Kwa nini?
Hakuna madoadoa katika taifa letu.
Sasa munatakaje Raila bwana?
Tunataka kutoa onyo kwa hao watu.
Lakini katika harakati zake za kutoa onyo wakamwekea baba mabango. Onyo likabadilishiwa mji, sasa onyo liko kwao. Hebu tusikie hapa.
Kijana, tafadhali wachie mabango chini bwana.
Raila, mbona unataka mabango yawekwe chini? Kwani unaona nini?
Weka hiyo huyu jamaa, mimi naona sura yake si ya msichana huyo.
Ewe
Usinionyeshe sura ya mwanaume kama mimi bwana.
ala.
Weka chini, weka hiyo chini.
Hey, sawa. Sasa unasemaje kuhusu mpinzani wako William Samoei Ruto?
Aliahidi stadium kila county.
In Kiambu, in another 3-4 months, the stadium will be complete.
Hapa Kiambu mmeona hiyo stadium? Mmeona? Amejenga hiyo.
In Kiambu, in another 3-4 months, the stadium will be complete.
Sasa Raila, Ruto anapoulizwa kwa nini stadium hazijajengwa huwa anasemaje?
Anasema ati handshake ni handshake gani? Umekuwa kwa serikali miaka 8.
Aa, mimi sipendi umbea. Wacha nimuulize Ruto mimi mwenyewe. Kijana ya Sugoi, kwa nini zile stadium za in 6 months time hatujaziona?
In another 3-4 months, the stadium will be complete.
Zile ajira milioni 1 kwa vijana hatujaziona.
Kila mwaka kazi milioni 1. Mpaka wakati huu hajatoa hiyo milioni 1.
Kwa sababu ule mtu wa kitendawili alitutembelea na akalete kisirani.
Akafanyaje?
Akakuja akatuambia ya kwamba mambo ya kupanga ajira ya vijana sio ya maana. Akasema twende tubadilishe katiba, tuweke vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi na tutengeneze formula ambayo inahujumu.
Baba. Sasa unamwambiaje Ruto?
Umekuwa kwa serikali miaka 8, kazi imekushinda. Toka, wacha baba aonyeshe wewe vile kazi inafanywa. Wakenya si wajinga.
Ruto nawe unasemaje?
Wajinga waliisha Kenya.
We, sasa tushike mti gani? Kwa maana upande wa Raila tuambiwa hakuna wajinga, upande wa Ruto tuambiwa pia wajinga waliisha. Akili kichwani. Na katika tupatupa za maswali leo tutaangazia kuhusu maswali tofauti tofauti yakijumuisha viungo vyetu vya mwili. Mfano, spinal cord ni kiungo muhimu sana cha mwili kinachojulikana kama uti wa mgongo kwa jina la Kiswahili. Ila filosofia ya mtaani, wana hawawezi kusema hawajui. Hata kama hawajui hawatakubali kusema kuwa hawajui. Sikia huyo hapa. What will you do when you discover that you have a spinal cord?
Well, I would seek for treatment.
Why?
In order to prevent, because it causes cancer, diarrhea. Yeah, that's what I'm aware of.
What will you do when you discover that you have a spinal cord?
Of course, if I find out that I have a spinal cord, I will have to visit a hospital for a checkup.
Why?
If they find out that I have it, so they have to remove it from me. They have to take a what? They have to make a surgery, then they remove it from me. Because I would like to produce. I cannot just die when I've not given birth to children. Yeah, that is my. I have to plan for my future.
What advice will you give to people who have spinal cords?
My advice is that every man, if he finds out that he has a spinal cord, he has to go to the hospital and they make a surgery to remove it from him. Because it can affect him, it can refuse him to produce children.
Wow, nice. Very nice. Sasa tuingie kwa umbilical cord. Hii ni ile njia ambayo kijusi kinapata chakula na maji kutoka kwa mama wakati mama ni mjamzito. Lakini sikia huyo hapa. Do you know an umbilical cord?
Yes, I know it.
What is an umbilical cord?
Kumekucha, kumekucha.
An umbilical cord is the machine used to speak, to sing.
Have you ever used an umbilical cord?
Many times, from there in club, in church, politics campaigns.
What is an umbilical cord?
An umbilical cord. Something we use to open phones.
What is an umbilical cord?
This is number plate where you found on the cars.
Mama asubutu.
Taka taka bure kabisa.
How are you, sir?
I'm good, sir.
What is an umbilical cord?
Kumekucha, kumekucha.
An umbilical cord is the fishing of the fish from Lake Victoria.
Asubutu.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
What is an umbilical cord?
An umbilical cord is the fishing of the fishes from Lake Victoria.
Hii ni Mikiki ya Wiki. Mimi ni Hamisi Kombe.
Hii ni Mikiki ya Wiki hapa Lulu FM.